Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie maono ya Enoki sehemu ya 10, kutoka wakati wa Waamuzi hadi jengo la hekalu. Sehemu ya 10 anasema kutoka wakati wa Waamuzi hadi jengo la hekalu. Karibu katika maono ya Enoki sehemu ya 10. Na wakati mwingine macho yalifunguliwa na wakati mwingine walipofushwa, mpaka kondoo mwingine akainuka na kuwaongoza na kuwaleta wote, na macho yakafunguliwa. Mbwa na punda na nyasi zilianza kuwanyaga kondoo mpaka Bwana wa kondoo alimfufua kondoo mwingine, kondoo mume kati yao aliwaongoza. Kisha kondoo hao wakaanza kuwapiga mbwa, mbweha na nguruwe kila upande mpaka waliwaangamiza. Hapa baada ya wale kuvamia sale nchi, walianza kuwapiga wenyeji. Na kondoo ambao macho yalifunguliwa waliona kwamba kondoo aliyekuwa kati ya kondoo mpaka kaacha utukufu wake, akaanza kuwanyaga kondoo hao, akawanyang'anya na kujifanya bila shaka. Hapa inaonekana wana wa Israeli walionyang'anya wale wa Palestina waliokuta pale ile nchi. Na Bwana wa kondoo alimtuma mwana kondoo kwa mwana kondoo mwingine na kuinua kuwa kondoo mume na kiongozi wa kondoo badala huyo kondoo mume aliyekuwa ameacha utukufu wake. Akaenda akanena na peke yake akainua kuwa kondoo mume akamweka kuwa mkuu na kiongozi wa kondoo. Lakini wakati wa mambo haya yote mbwa hao waliwanyanyasa kondoo. Na huyo kondoo wa kwanza akamfuata huyo kondoo wa pili, na huyo kondoo wa pili akasimama na kukimbia mbele yake. Na nikaona hata mbwa hizo zilipiga kondoo wa kwanza. Kisha kondoo wa pili akasimama na kuongoza kondoo mdogo. Kondoo hao wakakua na kuzidi, lakini mbwa wote na mbweha na mikoko ya mwitu waliogopa na kukimbia mbele yake. Na huyo kondoo wa mnyama akaupiga na kuua wanyama wa mwituni. Na wanyama hao wa mwitu hawakuwa na uwezo wowote kati ya kondoo na hawakuchukua tena. Kondoo huyo akazaa kondoo wengi, akalala. Kondoo mdogo akawa kondoo mume badala yake, akawa mkuu na kiongozi wa wale kondoo. Kwa kweli haya ni mafumbo akiwazungumzia wana wa Israeli na Wapalestina ambao walikutana pale. Na nyumba hiyo ikawa kubwa na pana. Hapa akisema Israeli ilikuwa kubwa na pana, na ikajengwa kwa kondoo wale, na ukuu mkubwa na mkuu ulijengwa juu ya nyumba kwa ajili ya Bwana wa kondoo. Na nyumba hiyo ilikuwa chini, lakini mnara uliinuliwa mwenye nguvu, na Bwana wa kondoo alisimama juu ya mnara huo, na wakatoka meza kama mbele yake. Hapa akizungumzia baada ya Israeli kuinuliwa ikawa nchi kubwa. Haya ni maono ya Enoki sehemu ya 10. Sehemu ya 10 anasema kutoka wakati wa Waamuzi hadi jengo la hekalu. Hapa ilikuwa ni nchi ya Wapalestina, kumlazi nchi ya Wapalestina hadi nchi ya Waisraeli. Maono ya Enoki sehemu ya 10. Sehemu ya 11 kunani? Usikose, kumbuka tulianzia sehemu ya kwanza mpaka leo tupo sehemu ya 10. Sehemu ya 11 kunani? Endelea kutufuatilia.